Uko poa?
Shwari.
Kama kawa.
Fresh.
Uzi wa mnyama unawaka huo hapo.
Ah, huwa ananivuruga sasa. Hebu tulia. Tulia basi kwanza tuongee na waandishi.
Swali kauliza zuri lakini.
Mi Simba, si unaniona ndugu yangu? Au kwa anakuja kufuata hizi burudani?
Yes, bana MCHOME ni shabiki wa Simba. Umeona wananchi walichokifanya?
Bana, nimewaona.
Shughuli yao ipoje wananchi?
Ah, shughuli yao inaridhisha na inatutishia pia kwa sababu inashinda bila malalamiko. Unajua mechi za NBC ukiwa na uhakika wa kushinda kihalali lazima uwe bingwa.
Ndio.
Kwa sababu zile mechi ngumu utashinda. Lakini ukitegemea kushinda kwa na ne ni mambo na hapana, mimi sijastaja mtu.
Wakina nani sasa wanaofanya nana? Wakina nani hao MCHOME?
Kuna timu zinashinda, ukikaa ukiangalia ukifanya marudio unaona hapa Mungu tusaidie.
Kwa maana ya kwamba sasa nyie katika mchezo wenu wa kesho dhidi ya Tabora United, unaiona wapi timu yako ya Simba?
Ah, si unaona visingizio vishakuwa vingi, visingizio vingi, mambo yashakuwa mengi, mara sio vibali havitoki, mara sio wachezaji wana kadi za njano, washambuliaji, mara majeruhi, mambo yashakuwa mengi mengi, lakini mimi naamini itakuwa ni mechi ngumu na aliyejipanga vizuri ndo anayetoboa. Kwa hiyo tusubirie maamuzi na refa pia. Refa akisimamia vizuri tutaona burudani. Yeah.
Kesho hiyo.
Tabora ni wagumu.
Lakini mmesema ni mechi ya kisasi kwa maana wale ambao walifungwa na Tabora wote mnakwenda kulipa nyie.
Ah, nyepesi hiyo. Kama ndo washafikia hatua viongozi kusema hivyo, sisi hao. Ah, nyepesi hiyo. Nyepesi sana. Tabora asumbui. Tabora maandalizi akicheza na sisi anakuwaga madogo sana. Labda sidhani kwanza kwa quality ya wachezaji wetu na wao. Kama Amina Kiando atachezesha vizuri, Amina Kiando atasimamia vizuri.
Kama nani?
Kidogo inawezekana ni mechi yenye changamoto, lakini marefa si unajua anakuwaga sana familia.
Yanga tayari upo kileleni MCHOME. Kwa hivyo nyie kurejea hapa itakuwa mtihani kidogo.
Hamna mtihani. Yaani mechi ya kesho utakuja kusema MCHOME aliongea. Hakuna cha mtihani wala nini. Yaani atakuwa ni aina ya matokeo ambayo hutotegemea na utayaona maamuzi ya ovyo, faulo za nje ya box zitakuwa nyingi, penalti zitakuwa hivyo hivyo hazieleweki. Maisha yaende, mnyama arudi juu kama kawaida. Yeah.
Shukrani sana.
Pamoja.
Yes bana, huyo ni MCHOME Mapovu, shabiki wa
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.